Kitabu cha Injili ya Marko mlango ni ule wa 11 na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kitabu cha Marko 11, 1 mpaka 10. Neno la Mungu linasema, hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza. Nao wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza. Nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosiana juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokwisha kusema, kichwa ambacho tumepewa kutafakari siku ya leo kinasema Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Na nimesoma kitabu cha Injili ya Marko mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Na ukifuatilia kwenye hichi kitabu cha Marko, ukifuatilia kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo, ujumbe ambao nimesoma kwenye Marko 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10 utaukuta zimeandikwa kwenye hizi Injili tatu na zimeandikwa hivi hivi, zimefanana. Na nimesoma na tumeona Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na alichagua wanafunzi wawili kati ya wale ambao walikuwa nao, na akawaagiza wakamchukue mwanapunda ambaye alikuwa amefungwa. Na huyu mwanapunda hakuwa ni wa Yesu. Lakini utaona walipomchukua yule mwanapunda, Yesu alimpanda, wakaenda Yerusalemu. Na utaona Yesu alipokelewa kwa shangwe, walitandika nguo, walitandika majani ya mitende, walitandika vitu mbalimbali, walitengeneza njia, walisafisha njia ili Yesu apite. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa sababu gani walimtandikia Yesu njia, wakatandika nguo, wakachukua na majani ya mitende, wakamshangilia, wakamfurahia, wakampokea. Kwa nini walifanya hivi? Kwa nini walimpokea Yesu kwa hii shangwe? Na Yesu tunaona kwenye miji mingine na sehemu nyingine alipita na alifanya huduma, lakini hakupokelewa kama alivyopokelewa Yerusalemu. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, walikuwa wameshatabiriwa. Ulikuwepo unabii ulishatoka ya kwamba yuko mtu ambaye anaitwa Yesu atakuja Yerusalemu, na huyu atakuwa ni mkombozi, atakuwa ni Masihi, atakuwa ni mfalme.